Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na habari mpya kabisa. Nadhani utakuwa unaikumbuka. Hii ni result ambayo imejitokeza mara tu baada ya siku ya jana Harmonize Konde Boy bwana, katika harakati zake za kuweka wazi kwamba anatafuta mwanamke mwingine mwenye mshepu na nini, basi nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna wadada kadhaa wamekuwa wakihusishwa na Harmonize, wengine amekuwa akiwapost akina Malaika Cute, amekuwa akihusishwa pia na Kajala, lakini jana Harmonize akakanusha kuhusiana na tetesi za yeye kuingia katika mahusiano au kurudiana na Kajala kwa mara nyingine tena, kwamba hizo tetesi si za kweli, na akasema kabisa wazi kwamba watu wasimwamini Mwijaku maneno ambayo anayazungumza. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba kuna wadada wengine kadhaa ambao pia wamekuwa wakihusishwa na Harmonize, lakini Harmonize yeye mwenyewe pia amekuwa akiposti katika ukurasa wake wa Instagram baadhi ya wadada. Utakumbuka kwamba alimpostigi Malkia Cutie, lakini this time around katika Insta story yake ameposti video ya mwanadada anaitwa Softena. Huyu bwana ni madam ambaye ni mshangazi, huyu ni mdada mtu mzima, yani ana mume na ana familia kabisa. Sema ni mfanya biashara, anafanya biashara ya kuuza dawa za kuongeza shepu na vitu vingine kama hivyo, na yeye mwenyewe pia yuko na shepu kweli kweli. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize yuko very interested na mambo hayo ya mashepu na nini, kwa hiyo akaposti hii video kwa sababu of course obviously lazima ingemvutia, lakini nadhani Harmonize mwenyewe alikuwa hafahamu kwamba huyu madam bwana yuko na familia. Kwa hiyo Harmonize ameposti akaandika kwamba bwana, sasa ameposti hiyo video ya huyu madam, alafu akaandika kwamba sasa hii inaitwa huge machine, alafu akaweka pale emoji za kucheka, kisha akasema kwamba anaitwa nani huyu mtoto, please tag her. Umeona bwana, ameomba watu wamtagi. Wadau hapo ndipo walipokuja kuibua mijadala kwamba Harmonize sasa ameenda anaingia pabaya, huyu bwana ni mke wa mtu. Umeona bwana eh? Haya. So ye mwenyewe Madam Softena bwana wala hakumind. Tumeona tu kwamba amekuja katika baadhi ya post ambazo zimesambaa kwa mitandaoni, alikuwa ana comment anacheka. Sasa leo bwana amekuja kutoa feedback, amemjibu Harmonize kuhusiana na hiyo habari ambayo imesambaa mitandaoni baada ya yeye kuonyesha kwamba yuko interested, amevutiwa na huyu dada na shape aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna watu hapa, of course kuna watu wengi pia, sio kwamba tu ni Harmonize, hata huko mtandaoni pia baada ya hizi habari kusambaa, kuna watu wamekuja kucomment. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, huyu mrembo mbona amejaliwa. Kuna kwamba bwana, this means he is after body not love, so they must watch out, akiwa anamaanisha kwamba hiki kitu ambacho kinajionyesha kwa Harmonize kwamba yeye bwana sio kwamba anawapenda hawa wadada, yeye anafuata tu hiyo miili waliokuwa nayo. Kwa hiyo wadada nao pia anatakiwa wawe makini na yeye. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba sio kwamba ni Hamo peke yake, yani anatamani hii ni wanaotamani ni wanaume wengi, asilimia kubwa wanatamani hiyo mizigo. Tatizo wenye hela ndio wanaofaidi na wenye hela pia sio wengi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana, huyu dada kweli na yeye ana makusudi bwana na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu madam bwana leo amekuja kuzungumzia swala hili. Umeona bwana baada ya Harmonize kumposti, kwa ni kwamba mwanadada Softena amefunguka kupitia moja kati ya media hapa Tanzania na amezungumza kwa njia ya simu na mwandishi wa habari baada ya kupostiwa na msanii mkubwa hapa Tanzania, mmoja kati ya macelebrity wakubwa kabisa katika music industry ya Bongo Flava hapa Bongo, Harmonize Konde Boy, na kueleza kuwa Harmonize ni mdogo wake tu wala hakuna kingine chochote. Kwa hiyo ni kwamba huyu Madam Softena ameelezea kwamba hakuna ubaya mtu kuelezea feelings zake na kusema sio kutenda. Kwa hiyo kama yeye amesema hivyo wala hana ubaya wala hajalichukulia in a negative way, yeye ameona kwamba ni kitu cha kawaida tu, amechukulia poa, maisha mengine yanaendelea. Na pia vile vile Madam Softena amefunguka kwamba kupostiwa na Harmonize na kusifiwa kuhusiana na shape ambayo yuko nayo, yeye kwake achukulia poa, ni kitu kizuri, amefurahi vile vile kupostiwa na msanii mkubwa kama Harmonize. Lakini kuhusiana na upande wa familia sasa, kwa upande wa familia amesema kwamba mumewe wala hajajali sana wala hajamind wala hakuna heka heka wala kashikashi yoyote kwenye ndoa yake. Mumewe pia anafahamu kwamba mkewe ni mfanyabiashara, yuko mitandaoni na vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni mumewe anavijua na anaona kwamba havina madhara kwa namna moja au nyingine, ukizingatia mkewe ni mfanyabiashara. So hii ni publicity. Naam, tukizungumzia sasa in deep ni kwamba hiki kitu bwana ni publicity tu, na Harmonize sio kwamba labda anataka kuwa na mahusiano na huyu dada, wala ni tendency ambayo ameshajitengenezea mitandaoni. Kwa hiyo huyu dada ni muelewa, obviously pia hata mumewe pia ni muelewa vile vile. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kaleta shida kivyo vyote vile kwenye upande wa ndoa yake. Umeona? Na yeye mwenyewe pia bahati nzuri ameconfirm kwamba hakuna ubaya wowote ambao umetokea kwenye ndoa yake, kwa hiyo it means kwamba everything is all good. Umeona bwana? Kwa hiyo Madam Softena bwana amezungumzia hiyo issue, ameweka wazi kwa watu ambao, maana watu wengi sana walikuwa wana wasiwasi. Umeona?
Watu wengi sana walikuwa na wasiwasi, watu walikuwa wanajiuliza kwamba hey, Harmonize imekuwaje tena anamsifia mke wa mtu huyu? Na inavyoonyesha ni kwamba Harmonize alikuwa amfahamu huyu dada wala alikuwa hajui kwamba huyu dada ameolewa au vipi. Kwa hiyo ndio maana haya yote yametokea. Ndio maana nakwambia kwamba kilichotokea hakina madhara yoyote. Kwa hiyo wadau japokuwa walishalipuka huko wakasema kwamba mke wa mtu imekuwaje, kijana anataka kuingia pande hizo na nini na vitu vingine kama hivyo, anataka kuhatarisha ndoa za watu. So at the end of the day ni kwamba madam amekuja ku clear the air na kuweka mambo bayana kwamba hii issue bwana haijaleta madhara yoyote kwenye upande wa ndoa yake, mumewe wala hajamind.
Wala hajaleta shari zozote, na hivyo yani kikubwa ameelewa tu kwamba ameona mwanamke hajajua.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa Madam Softena mwenyewe amesema kwamba mumewe hajaleta shari zozote. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya hii issue ku happen. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba bwana hayo makalio ni sawa na mwili wa mtu kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana mwenye mume hawezi posti makalio mitandaoni. Kwa mtu ameandika hivyo. Sasa sijui kwa anasema hivyo kwa sababu nahisi kwamba huyu dada biashara yake ina base na issue ya mashepo, kwa hiyo obviously nadhani ni biashara kulingana na biashara yake kwa upande wangu mimi. Lakini kuna mtu amekuja ameandika hivyo by the way. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana tusio na makalio tunateswa sana humu mitandaoni. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu kazi ipo. Kwa sababu bwana mwanamke akisha kuwa na makalio makubwa akili nayo huwa ni ndogo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba hey, kumbe huyu dada ana mume. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana mpe mwenzio huo bwana, mpe mwenzio mzigo huo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana soma comment hapa mtacheka mpaka basi leo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu mumeo ana akili kabisa, sijui niseme mmekutana pipa na mfuniko. Sasa wewe una mume unafanyeje ujinga huo? Unamdhalilisha mume wako. Tulia dada kwenye ndoa yako, kupata ndoa sasa hivi ni ngumu. Hawa wengine watakuchezea tu na kulitimia hilo zigo then watakuacha kweupe. So kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kwa Konde Boy bwana ameshavunja hiyo ndoa. Bwana na kuchukua huo mzigo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana da bwana kalio kubwa akili hakuna, Harmonize ndo vyakula vyake hivi. Haya, comments hizo. Kwa mtu anasema bwana kwa kifupi ni kwamba hakuna mwanaume anayeweza kuacha hiyo kitu itokee kirahisi hivyo. So unaona kwamba yule aliyeacha anaweweseka kila siku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hii inaitwaje? Hii inaitwa huge machine, Konde ameshasema. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huu ni ujinga mtupu. Kwa mtu anasema kwamba bwana huu ni ujinga kiukweli, mimi sijapenda. Kwa mtu anasema kwamba bwana bosi anautaka sasa, kazi ipo. So hizo ndizo comments ambazo zimejitokeza, na nyingine ni nyingi sana hapa, nyingine hazina mahali nashindwa kusoma, lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.